Mungu ni mwema, tumeonana, ametulinda na tumeonana. Na kwa siku hizi ambazo tutakuwa mahali hapa, Bwana ana kusudi, Bwana amepangilia jambo jema kwa ajili ya kuwezeshana sisi, na kisha ujumbe huo tuupeleke kwa wengine ambao tunaenda kuwawezesha au kuwafundisha, si ndio? Maana katika ufunguzi ninapenda kusema kwamba mwanamke ana nguvu ya kubadili madhara kuwa mambo mema. Abigaili alipoambiwa kwamba kumetokea kuna kitu kinakuja kwa shida, kitu cha kwanza hakuishiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abigaili hakuishiwa nguvu, kwamba wamama wengi huwa wanadai kwamba akipata taarifa mbaya himba busungu boluma ogaiwa nenguzu. Sawa? Wamama wengi huwa wanasingizia, yani tumbo limekatakata, yani niliposikia tu hii taarifa tumbo limekatakata, hata sikuwa na nguvu. Abigaili hakuwa hivyo. Sawa? Wengine huwa wanadai, yani niliposikia kiuno chote kikawa nyanga nyanga. Abigaili hakufanya hivyo. Unaona, ni maneno mnayoyasema huwa tunayasikia. Abigaili hakufanya hivyo, hakuishiwa nguvu hata kidogo. Lakini kitu kingine tofauti na mama huyu mwenye nguvu ya kubadilisha madhara ili yawe mambo mazuri, Abigaili aliposikia habari hii hakuanza kumshutumu na kumlaumu mume wake kwamba unaona sasa ewe tena anatembea, yani mwanaume ya siku ile sijui nilikubali kwa nini, kwani yani angalia lile lijamaa limesema hata na Biblia kwamba lilikuwa ni baya, lakini Abigaili alilikubali ili abadilishe yani madhara yawe mambo mema. Hakuanza kushutumu kwamba huyu mume wangu ninamfahamu, huyu ni mjinga sana. Kweli baadaye alikuja kusema kwamba huyu ni mpumbavu kabisa. Lakini baada ya kuwa ameleta nini? Mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumfuata mume wake kumlaumu na kumtukana kwamba umefanya nini sasa.